Leo tena kwenye ukurasa wetu wa mapenzi kuna kurasa ambazo tunataka kukuchambulia. Ni kurasa ambazo zinasema katika maisha yako ya mahusiano, kama unaishi na mwanaume, ukitaka mwanaume wako akuache, kuna vitu ukivifanya mwanaume wako atakuacha, vitakuwa sababu ya mwanaume wako kukuacha. Sasa ni vitu gani hivyo? Unatakiwa kusikiliza kwa makini ili ukisha vibaini ujue kwamba ukiwa unafanya hivyo vitu mwanaume wako anaweza akaacha mapenzi na wewe ama akaacha mahusiano na wewe. Na kitu cha kwanza ambacho ukikifanya mwanaume anaweza akakuacha ama mnaweza mkaachana ni kumfuatilia kwenye kazi zake. Hapa kuna baadhi ya wanawake ni wanawake ambao wako kwa ajili ya kuwafuatilia wanaume zao kwenye kazi yake, anafanya nini, anaingia saa ngapi, anatoka saa ngapi, na kwenye kazi yake anaingiza kipato cha kiasi gani. Sasa kwa wakati mwingine linaweza likawa zuri kwa upande wako mtu ambaye umeamua kulifanya, lakini kwa upande wa mfanyiwa ni jambo ambalo baya na ni jambo ambalo wanaume wengi huwa hawalipendi na wanaume wengi huwa hawalihitaji. Na mwanaume ikitokea anaishi na mwanamke ambaye mfuatiliaji wa mambo, mfuatiliaji wa vitu, basi mara nyingi wengi huwa wana tabia ya kuwaacha hawa wanawake, kwa sababu ndani ya ufuatiliaji lazima kutaibuka swala la ugomvi, kugombana na mwanaume wako kwamba najua muda wa kutoka kazini ni saa 10, lakini kwa nini we nyumbani unarudi saa 2? Muda huu mwingine ulikuwa wapi? Ulipitia wapi? Au ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kumuelewesha mtu ambaye hafanyi zile kazi zako, na inakuwa ngumu sana mwanaume kukuelewesha kila kitu vile ambavyo unataka wewe ama vile ambavyo unahitaji wewe. Au kuna wanawake wengine huwa wanatakaga kujua mwanaume anaingiza mshahara wa shilingi ngapi ama anaingiza mshahara kiasi gani. Unakuta mwanamke anataka afuatilie ajue mshahara wa mwanaume kisha aanze kuupangia matumizi, ama akishaona karibu na mshahara anaanza kuwa na mahitaji yake ya hapa na pale ambayo yatagharimu matumizi ya mshahara wa mwanaume wake. Basi jua wanaume huwa hawapendi hivyo vitu, hasa ukiwa unamfuatilia katika kazi. Unajua wengine unakuta umemwacha nyumbani umeenda kazini, lakini baada ya muda utamkuta tayari ameshafika katika eneo lako la kazi, ama baada ya muda ameshaingia katika kijiwe chako unachofanyia kazi. Kwa hiyo baadhi ya wanaume huwa hawapendi kufuatwafuatwa kama mikia, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukamwaibisha katika lile eneo ambalo yeye yupo analofanyia kazi. Huenda ikawa kuna watu wakawa wanamuheshimu sana. Kwa hiyo vile ambavyo unamfuatilia fuatilia wewe unaweza ukamsababisha kukosa hata baadhi ya nafasi za kimaendeleo. Mfano, ikitokea mwanaume wako anafanya kazi kwenye mzunguko wa wanawake wengi sana, na ikatokea mwanamke ukawa ni mtu wa kumfuatafuata sana mwanaume wako katika maofisi ama katika kazi. Kuna baadhi ya wanawake pia wana mitazamo tofauti. Kwa hiyo wakiona mwanaume huwa anafuatafuata sana kazini na mwanamke wake, kwa maana huwa wanaepukaga ugomvi, na mwisho wa siku utamfanya mwanaume wako akakosa kuongea na watu, ukamfanya mwanaume wako akakosa kuwa marafiki, pia ukamfanya mwanaume wako akakosa opportunity za kufanya kazi, ama akakosa opportunity za kubadilisha malengo yenu ama maisha yenu katika swala la kipato. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kumfuatilia mwanaume, basi jua anaweza akakuacha. Na kitu kingine ni kumpangia mwanaume nini afanye kwako. Hapa kuna baadhi ya wanawake huwa ni wanawake ambao wanapenda sana kuwapangia wanaume kitu gani ambacho akifanye. Mwanaume ni mtu ambaye anaishi na mwanamke na anajua mwanamke labda kitu gani ambacho nimfanyie. Sasa wakati mwingine ni ngumu sana kumpangia mwanaume jinsi ya kuishi na wewe. Wakati huo huo unaishi na mwanaume, unatakiwa kuwa ni mwanamke ambaye unatii na kupokea oda za mwanaume wako. Atakachokisema mwanaume ndio hicho hicho, sio wewe ni mtu ambaye unampangia mwanaume. Yaani utakachokisema wewe mwanaume ndio kitu ambacho akifuata. Utakuta mwanamke mwingine anampangia mwanaume, nataka uninunulie kitu fulani, nataka mshahara wako ulete hapa mezani tujadili vizuri, ama nataka ununue gari fulani, au nataka unipeleke sehemu fulani. Hayo ni masuala ambayo unampangia mwanaume kitu gani akufanyie kwako, na sio kama mwanamke kukaa chini na kusubiria kwamba namsubiri mwanaume wangu ana kitu gani ambacho atakifanya kwangu. Ila wanaume ni watu ambao hawapendi kupelekeshwa, wanaume ni watu ambao hawapendi kupangiwa, hasa katika swala la mahusiano, kwa sababu wanaume wengi huwa wanaamini Mwanamke ni mtu ambaye anapokea oda kutoka kwa mwanaume wake, na mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa kumsikiliza mwanaume anataka kitu gani. Sasa linapokuja swala la mwanamke anampangia sasa mwanaume kitu cha kukifanya, kwa hiyo inaweza ikawa ni tatizo. Au unakuta mwanamke mwingine anampangia mwanaume, yani mimi nikikosea sitaki kuulizwa, sitaki kupigwa, wala sitaki kusemwa. Ikitokea nimesemwa, yani uko ndani ya kukaliki. Kwa hiyo ni masuala ya kumpangia mwanaume, yani sheria zako ndani ya nyumba ya mtu. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke na unahitaji kuenjoy ama kuwa free kwenye mapenzi yako, unatakiwa kuto kumpangia mwanaume kitu gani cha kufanya kwako. Mwanaume yeye ndo atakuwa na maamuzi, na kitu ambacho atakiamua utakiangalia, je, kina matokeo hasi ama kina matokeo chanya. Kwa hiyo sio jambo zuri sana kila unayekuwa naye anakuacha, na sio kitu kizuri ukiwa na mwanaume ni lazima kumpangia vitu vya kufanya, kwa sababu itakukosti. Na kumbuka kwamba wanaume ni watu ambao kwanza hawapendagi makelele, pili hawapendi kuongea, wengine huwa ni watu wa action. Kwa hiyo kwenye kumpangia zinaweza zikaja matokeo mengi sana. Mwingine anaweza akakupiga, mwingine anaweza yani mbali na kukuacha anaweza akakupa jeraha ambalo hautokuja kulisahau kwenye maisha yako. Kitu kingine ni kumfundisha mwanaume majukumu yake. Jamani, kuna wanawake huwa ni wanawake ambao wako ndani, lakini ni wanawake ambao wanajifanya wao sasa wanajua kila kitu kuhusiana na wanaume. Yaani wanahisi mwanaume hana uwezo ule wa kutekeleza majukumu yake, yeye sasa ndo achukue hiyo nafasi ya mwanaume wake, au unaanza kumfundisha sasa mwanaume kwenye majukumu yake. Hapa kumfundisha mwanaume kwenye majukumu yake, tunatambua kwamba mwanaume jukumu lake akiwa kwenye mapenzi, labda kumpa zawadi mpenzi wake, kumtoa out mpenzi wake, kuna baadhi ya mahitaji ambayo anatakiwa kuprovide kwa mpenzi wake. Sasa kumfundisha mwanaume majukumu yake, utakuta mwanamke mwingine anakuambia, yani wewe hata unipendi kama fulani anavyompenda mke wake. Kwa hiyo hilo ni tatizo la kwanza. Unamfundisha ni namna gani ambavyo anatakiwa akae kwenye mahusiano na wewe, ama jukumu lake ni lipi. Kingine unaweza kumwambia ni wewe mwanaume naye hata siku moja hujawahi kunitoa hapa kunipeleka out sehemu fulani. Ni kumfundisha majukumu yake. Na wanaume ni watu ambao hawapendi kufundishwa kwenye majukumu yao, ila wanapenda kukumbushwa. Kumfundisha ni kama unamwambia yani na wewe nishakuchoka bwana. Yaani hata siku moja hamna siku uliyosema jamani mke wangu hela hii hapa kanunue kitu fulani. Ni kumfundisha ama kumpangia kwenye majukumu yake. Mwanamke anatakiwa kukaa na kusubiria mwanaume aje, mke wangu kitu fulani hiki hapa, au muombe tu kawaida, mume wangu naomba nisaidie kitu fulani, mume wangu nipeleke sehemu fulani, lakini sio unamkomandi ama unamfundisha yani jamani na wewe hata siku moja moja unipeleke hata Kariakoo nikachague sijui vitenge, sijui nikachague nini. Kumbuka kuwa wanaume ni watu ambao hawapendi kufundishwa, hasa kwenye jukumu ambalo linamhusu. Yani anajua anahitajika nifanye kitu fulani, ila ukiwa ni mtu ambaye unamfundisha basi hatoweza kufanya kabisa kabisa.